Nikatoa. Hasa mwisho wa siku nikajikuta nimeambiwa nitoe nguo zote. Kwa hiyo nikatoa zote nguo ambazo nilikuwa nimevaa.
Sawa.
Nikabaki kama nilivyozaliwa. Sasa nikawa najiuliza ninapewa sharti gani?
Okay.
Hasa kwa sababu ya tamaa ya mali na kiu ya kuwa na mali. Mimi nishasema chochote kitakachofanyika, madam mimi ni masharti nimeambiwa, niko tayari.
Sawa.
Kwa hiyo ina maana kama ingekuwa hata kuolewa ningeolewa kama ni hivyo. Sasa nikasema hamna jinsi, sasa nitafanyaje? Maana sasa tayari maana nazungumza haya mambo, tunazungumza ushuhuda huu tukiwa tuna maana kwamba ili uweze kuwasaidia watu.
Unasubiri masharti kiuhalisia. Amina.
Mapito na maisha ambayo nimeyapitia Mchungaji Cosmas Jumaa Hamisi.
Amina.
Kwa hiyo baada ya kutoa zile nguo zote, niliambiwa mwisho wa siku kwamba fumba macho na usimame hapa hapo, ina maana nisimame kwenye ile ngozi pale. Kwa hiyo nikafumba macho na vile vijumba jinsi vilivyojengwa vimejengwa kwa duara namna hii. Kwa hiyo halikuwa eneo kubwa sana, ilikuwa ni eneo tu la wastani, lakini watu kadhaa mnaweza mkakaa mle.
Sawa.
Kwa hiyo basi nikaambiwa fumba macho, nikafumba macho. Nikiwa nimefumba macho, nakumbuka niliambiwa wewe tulia tu hivyo hivyo utaona kitakachotokea, lakini jitahidi ufaulu huo mtihani. Nikasema sawa. Nikaona kama vile, nikahisi kama vile nimebaki peke yangu, maana niliona ukimya.
Sawa.
Kumbe yule mganga tayari alikuwa ameshatoka na yule msaidizi wake.
Sawa.
Kwa mimi kwa kuwa niliambiwa niendelee kusimama, niliendelea kusimama. Kwa hiyo nikiwa pale juu ya ile ngozi nimesimama kwenye kile kijumba sasa. Ninachokumbuka nilianza kusikia kwanza harufu ya wali.
Wali.
Wali. Nakumbuka sasa nina karibu miezi mitatu tuko kwa mganga na hatujawahi kula wali pale.
Sawa. Okay.
Maana ukishaingia pale kwenye ile himaya ya yule mganga, ina maana kwamba chakula, maelekezo yote yanapatikana pale. Sasa mwisho wa siku nini kitokea? Nilisikia harufu ya wali.
Sawa.
Hasa nikahisi kwamba labda kwa sababu tumekaa siku nyingi, nimekaa siku nyingi kwa mganga, tunakula ugali tu na mboga hizo za majani, mlenda, nini nini nini. Nikajua labda sasa mtihani wanaonipa labda huenda wananiletea sahani ya wali, labda niambiwe kula mpaka umalize. Sasa labda sahani itakuwa kubwa.
Labda sahani kubwa, labda wali mwingi.
Yaani hisia zilikuwa kwamba labda ni sahani kubwa au sinia kubwa inaletwa la wali. Nikawa najiandaa kisaikolojia katika mazingira hayo kwamba kama ni wali, na tayari nilikuwa na, unajua kumbuka nimeshakaa siku nyingi, nakumbuka mimi ni ustadhi wakati huo, na maana mambo ya ubwabwa ndio mambo yetu. Kwa hiyo nikawa natamani nikutane na ule ubwabwa. Na nikasema kama ni ubwabwa, yani kushindwa kula, hata kama na mwili mdogo, nikasema hapa ni lazima nitafanyaje?
Lazima uishe.
Nitapambana. Hasa ile harufu ikawa inaendelea, nasikia harufu ya wali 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 wali, lakini sioni mtu akinisemesha, sisikii mtu tuseme akinisemesha wala kuona dalili yoyote. Lakini sasa mahala ambapo sasa nilikuwa nimesimama, nikawa ni kwa sababu nilikuwa sina nguo, na ina maana hata mguuni nilikuwa sina viatu, nilikuwa niko tu mweupe hivi.
Sawa.
Sasa nikaanza kuhisi kama kuna kitu fulani kinanitembea, kina ubaridi fulani kwenye miguu sasa, huko chini ya miguu.
Okay. Sawa.
Sasa ile nikawa nahisi kama kuna kitu kinanitekenya tekenya hivi, kinapita pita hivi kwenye miguu na nini. Sasa kilichotokea bwana, nikasema ni kitu gani? Sasa najaribu kufikiri, lakini sasa kwa sababu nimefumba macho siwezi kuona.
Sawa.
Sasa kitu ambacho nakumbuka mpaka leo ni kwamba nikaamua kujipa ujasiri kwamba, maana sikuzuiliwa kufumbua macho, sikuzuiliwa. Ila niambia ninaweza nikafumba macho mpaka kile kitakachokuja kutokea baadaye. Hasa nikaona labda nifumbue macho. Hasa nilivyokuja kufumbua macho namna hii, ndipo nilipochanganyikiwa.
Ndio.
Maana nilivyofumbua macho tu pap, natazama namna hii, naona katikati kumbe tayari ile kuna joka moja wanaita chatu, sawaka. Wanyamwezi wanaita sawaka. Chatu ni nyoka moja mkubwa. Wale nyoka ambao huwa wanameza mpaka mbuzi, mbwa nini, wanaweza kumeza mpaka wanyama. Ndio kumbe amenizunguka. Kwa hiyo nile nakuja kustuka namna hii, tak, namuona chatu huyu hapa. Tik, ninachokikumbuka kwa kweli ni kama nilipoteza fahamu.
Okay.
Ila sikukimbia.
Ah, sawa.
Pap, yani kama vile nipata kama mstuko fulani. Ila sikukimbia.
Ulivyofumbua macho, yule nyoka alikuwa mbele yako au amekuzunguka wewe upo katikati?
Ndio. Ndio anaendelea kunizunguka. Yaani na maana kumbe wakati nahisi miguuni kama kuna vitu vinanitekenya, yaani na ubaridi fulani, kumbe ndio ilikuwa anaendelea kuzunguka.
Ah.
Yaani alikuwa anapiga kwanza round, anapiga round, lakini bado hajanifunga funga maana yake. Ila
Alikuwa na unene gani?
father, yani naweza nikasema alikuwa mkubwa. Yaani unapozungumza ukubwa ni alikuwa ni wale waliokwisha kupea joka kubwa, ndio maana nikatumia neno Chatu mkubwa, alikuwa ni mkubwa mno.
Sawa. Okay.
Unaona, kwa hiyo hasa ndio amekwisha kuanza kunizunguka na alikuwa mrefu mno. Sasa ninakuja kupata tak namna hii, huyu hapa nakumbuka ni kwamba ni kama nilipoteza fahamu.
Okay.
Nilipoteza fahamu. Na baadaye sikupata tena fahamu, sikuwa na akili, sikutambua kinachoendelea, lakini nakumbuka kumbe mpaka nakuja kurejewa na fahamu tayari ni asubuhi yake.
Kumekucha.
Pamesha pambazuka, yani ni siku ya pili yake.
Sawa.
Ina maana niko kwenye kale kajumba, na kale kajumba kalikuwa mbali kidogo na makazi ambayo tulikuwa tunaishi.
Sawa.
Maana yule mzee alikuwa na wake wengi, na kwa kuwa alikuwa na wake wengi, maana yake kwamba hata vile viduku, vile vijumba vya kiganga, mambo hayo ambayo alikuwa anayafanya ambayo alikuwa anahitaji faragha ya peke yake, alikuwa ameweka pembeni pembeni mwa makazi ya watu ambao tulikuwa tunaishi pale kama familia, yani watoto wa huyo mganga sasa.
Sawa.
Kwa hiyo nikaja nikastuliwa na msaidizi wa mganga ile asubuhi sasa ndio wakiwa na yule mganga.
Yeah.
Sasa ndio wameingia pale tayari, ndio wananisemesha sasa, na mimi ndio napata fahamu. Lakini nainuka sasa, ndio nikaambiwa kaa, nikakaa sasa kwenye kile kigoda ambacho nilisema kulikuwa kuna kigoda kilichokuwa juu ya ngozi.
Sawa.
Ndio nikaambiwa nikae pale, lakini nikiwa bado niko uchi wa mnyama.
Sawa.
Sasa nikaambiwa unajisikiaje? Sasa hapo ndo akili imerudi rudi sasa, nasema niko sawa, lakini kumbe sio siko sawa. Nasema tu niko sawa lakini siko sawa. Kwa nini? Nilikuja kuanza kukamata mwili namna hii na naona mwili wote unanata. Yaani kama mtu ambaye amepakaliwa kitu. Yaani kama vile yani mtu amepakaliwa, naona mwili una vitu kama mlenda mlenda hivi umeshika kwenye mwili wote nini nini mpaka kichwani huku kwenye nywele.
Okay. Okay.
Yaani kama vile sijui nimefanyiwa nini, sielewi. Hasa nilikuwa sijui kinachoendelea. Ndio baadaye yule mganga akasema, lakini umejitahidi. Huu mlango, maana ule mlango ulikuwa wazi. Pale huwa hawaweki mlango.
Sawa.
Ule mlango uko wazi, ni special kwamba mtu akishindwa anakimbia.
Yeah.
Hasa wakaniambia hata hivi umejitahidi, pamoja kwamba ulipata woga kidogo, lakini umejitahidi. Wenzako huwa hawakai, hawasimami, ni kupita mbio. Kwa hiyo wewe katika wengi, na wewe sasa umefanyaje? Umejitahidi. Ndio nikaambiwa kwamba sasa huyo aliyekuja, huyo ndio mfalme aliyekuja kukuthibitisha, kwa maana kwamba sasa yule joka, yule chato, ndio naambiwa kwamba ndio mfalme alikuja sasa kufanyaje?
Ah, sawa. Kukuthibitisha.
Kunithibitisha kwamba na kunifanya na kunipa mtihani kama naweza kweli kukaa na mali ama la. Kwa hiyo ndio nikaambiwa basi. Kwa hiyo nikauliza sasa hii kitu naiona ni nini? Ndio wakaniambia kwamba kazi kubwa aliyokuwa nayo ya kwanza ilikuwa ni kukulamba wewe, yani kukusafisha. Maana kwamba alikuwa anakusafisha. Kwa hiyo yani maana kwa sasa kama alinisafisha, ndio nikawa naambiwa kwamba alikuwa ananilamba mwili mzima kunisafisha. Maana yake kwamba tayari niweze kuwa katika kuandaliwa hiyo.
Sawa.
Kwa hiyo ndio nikaambiwa sasa, kwa kuwa umeweza kufaulu mtihani, sasa tunakuomba. Wakafuata kile kidumu, vile vidumu vya lita 5, wakaleta pale, wakamimina maji kwenye kidoo fulani hivi, kile kindoo kako wameweka dawa. Nakumbuka walichukua dawa wakaweka dawa za aina nyingi tu, lakini vingine ambavyo nakumbuka aliweka kwenye yale maji ilikuwa ni mavi ya ng'ombe mabichi.
Sawa.
Yani mavi ya ng'ombe mabichi yalichukuliwa naye akavurugwa kwenye maji pale, akatumbukizwa mle, akachukua na maziwa. Ilikuwa maziwa kama kwenye kinani fulani hivi, kuna vidude fulani vya miti hivi, ni kama vikombe, kama glasi ya mti, inakuwa na miguu mitatu. Kwa hiyo wakawa maziwa yamo mle, ndio wakanimiminia mle sasa kwenye ile ndoo.
Ndio.
Nikatakiwa sasa kwamba sasa niende nifanyeje? Niende nioge. Ndio nikaambiwa sasa nivae bukta. Kwa hiyo ndio nikavaa bukta na ile singlendi, nikatoka na ile maji sasa, maji yale yenye dawa, nikaenda sehemu ya kuoga, nikaenda nikaoga. Nilivyomaliza kuoga ndio nikarudi nikakaa tena kwenye kile kigoda, ndio nikapigwa chale.
Ah, sawa, kabla ya kupigwa chale.
Asante. Basi baada sasa ya kupata hiyo huduma ya kuchanjwa chale na yule mganga sasa. Maana kama nilivyosema kwamba nilipewa dawa kwanza, nikaenda nikaoga, alafu nimerudi sasa ndio niko pale sasa nikawa na nimechanjwa chale.
Ndio.
Nakumbuka alinipiga chale mbili kwenye utosi hapa na zingine alinipiga huku hivi, nikapakaliwa dawa.
Sawa.
Alafu baada hapo nikaambiwa sasa unaweza ukajichanganya tu na wenzako ukaendelea. Kwa hiyo nikaendelea kuwepo. Lakini lile tukio sasa la kulala chumba kimoja na chatu,
Ndio.
yani wakati mwingine nilikuwa kama naota. Nikiwa pale sasa kwa mganga, nilikuwa zinakuja kama ndoto naota, Wakati mwingine naota kama vile nimemezwa na chatu, baadaye ananitapika kama nimemezwa na baadaye yani ilinisumbua.
Sawa.
Basi nikaendelea kuwepo kidogo, lakini tena kuna siku moja tena nikaitwa tena sasa na msaidizi wa mganga kwamba twende, mzee anakuhitaji. Yani mzee ina maana ni mganga.
Ndio.
Kwa hiyo nilivyokwenda ndipo mzee akaniambia, sasa bwana, tumeangalia tumeona kwamba ili uweze kupata mali, uweze kumiliki utajiri ambao unautaka, tumeona anayeweza kukufanya upate mali kwa urahisi sana wa kwanza ni mama yako mzazi.
Okay.
Kwa hiyo nikaambiwa kwamba bwana, kama utakuwa tayari, manake mama kwanza anatakiwa afariki. Yaani mama yangu mimi afe, yaani mama yangu mzazi.
Okay.
Sasa ukawa mtihani ambao kidogo nikamwambia mganga kwamba sasa ili jambo sio la kukurupuka. Ni kweli natamani kuwa na mali, lakini sio katika hali hiyo, labda nipewe muda na nini. Kaniambia lakini ndio hivyo. Nikamwambia lakini, nikamwambia mzee, mimi tufanye hivi, mimi sihitaji kuwa na utajiri mkubwa sana, wastani tu walau, yani nikawa najaribu kama kujitetea na nini. Sasa baadaye ile sasa ya mama ikawa potea potea tu hewani kwa yule mganga, akaambia hebu nenda tutakuita. Ndio basi nikaenda, kaendelea na majukumu ya pale hivyo hivyo. Tunaamka asubuhi, tunapewa maji siku moja moja hiyo kwenye nani, waweka mavi ya ng'ombe, naweka maziwa, naweka dawa, mnaenda mnaoga. Wengine wanatoka, wengine wanarudi, wengine hivyo hivyo, tulikuwa watu wengi.
Sawa.
Sasa ndio mpaka siku hiyo imefika sasa, mganga akaniita, nikaitwa rasmi. Sasa ndio nikaambiwa kwamba bwana, sasa ndagu yako imekamilika, yaani maana kwamba sasa imeiva ndagu, na sasa tunataka tu tukupe maelekezo ni kama ifuatavyo.
Okay.
Ndagu ambao tutakupa sisi, tunakupa chuma ulete, tunakupa majini wa chuma ulete, na kwa sababu tayari una majini, maana yule mganga pia alijua kama mimi nina majini, na akasema sasa kwa sababu tayari kuna majini wengine ulionao, ndio hasa wale anazungumza kina kasa, kina Darweshi, kina Mutatushi, kina Karishi, wale ambao nimewasema mwanzo.
Sawa. Okay.
Kwa hiyo ndio nikaambiwa sasa tutakupa sisi majini wengine wanne, au watakuwa issue yao ni chuma ulete.
Sawa.
Kwa hiyo wale wanne na wale 14, maana yake utakuwa na majini 18.
Sawa.
Lakini sasa tutakukabidhi, ila unatakiwa ukaishi bahari kuu. Yaani bahari kuu.
Bahari Kuu.
Sasa nilivyoambiwa nikaishi bahari kuu, nikajua labda ni kwenda kuishi ndani ya maji baharini.
Sawa.
Kawa najiuliza sasa nitaenda kuishije? Ndio wakanifafanulia wakasema tunaposema bahari kuu maana yake kwamba kwa aina ya majini ulionao, hao ambao unao tangu zamani na hawa ambao tunakupa sasa, maana yake unatakiwa ukaishi aidha Dar es Salaam ama Tanga ama Zanzibar. Maana yake sehemu yani pwani, maana yake sehemu kwenye bahari, maji chumvi, sio Mwanza tena Victoria.
Pwani pwani. Sawa. Sawa.
Nikatakiwa bahari kuu, na nikaambiwa hata gari utakaopanda kwenda huko, kama utaondoka hapa utapanda basi usili kama ni Dar es Salaam, maana nilichabidi nichague Dar es Salaam.
Okay. Sawa.
Kaambia sasa kama ni Dar es Salaam, maana yake itabidi uende, ila basi utakalopanda hakuna kuteremka mpaka litakapofika, hata kama lingemaliza siku ngapi.
Okay.
Nikawa vile kwa najua kwamba hiyo gari inaweza ikachukua muda mrefu.
Sawa sawa.
Kipindi kile bado ilikuwa ni rough road kutoka Mwanza mpaka Dar es Salaam, ilikuwa wakati huo mabasi yalitamba kipindi kile, ilikuwa Super Najimunisa miaka ile, na magari mengine mengine sikumbuki, lakini Super Najimunisa inakumbuka kwa sababu kama unavyojua tena ile Singida, ile vumbi ile Sekenke Saranda sio mchezo, ndio basi ambazo zilikuwa zinatamba wakati huo.
Sawa. Sekenke pale. Sawa.
Lakini kwa kuna kampuni nyingine ya Msukuma mmoja ilikuwa inaitwa Imaragashimba, hiyo ndio niliambiwa na mganga nipande hiyo gari ya Msukuma.
Alikuchagulia yeye.
Alinichagulia yeye. Gari ilikuwa inaitwa Imaragashimba.
Sawa.
Mara hasa maana Imaragashimba sikumbuki maana yake nini, maana sasa hivi nakumbuka tu mambo ya sana kuhubiri Yesu, mambo mengine wala sitamani sana.
Amina.
Kwa hiyo basi baada ya hapo nikaanza bwana safari. Sasa safari ya kutoka wapi? Maanake sasa nilienda mpaka Mwanza, halafu ndo nikapandia gari Mwanza. Sasa ndo natoka Mwanza na kwenda Dar es Salaam.
Sawa.
Sasa kule Dar es Salaam niseme nikiri wazi ni kwamba ndio ilikuwa pia ni mara ya kwanza kwenda kuishi.
Sawa.
Ukiondoa tu kwamba kuna wakati niliwahi kwenda Zanzibar kidogo kwa ajili ya haya mambo yetu ya majini haya niliyoisema mwanzo, tiba zile.
Tiba.
Nishaenda Zanzibar, lakini pia nilienda pia kwa ajili ya elimu fulani.
Sawa.
Maana kuna wakati ili uweze kuwa mshindi, maana yake kuna wakati tulikuwa tunajaribiana kutupiana makombola. Maana ili uwe ustadhi, uwe shehe kweli uliyekamilika, wakati mwingine unamjaribu ustadhi mwenzako au shehe mwenzako, unapiga kwanza kipande kidogo.
Ah. Sawa.
Akiyumba basi unajijua uko fiti, au unapigwa wewe kidogo kwanza.
Mhm.
Umeona? Yeah, na mambo kama haya yalikuwa yanatufanya tutembee tembee.
Mhm. Sawa.
Hasa niliwahi kwenda Zanzibar, lakini sio kwa kukaa Dar es Salaam kama mkazi.
Sawa. Ndio.
Sasa ndio nakwenda Dar es Salaam sasa kwa mara ya kwanza kwenda kuishi Dar es Salaam.
Sawa.
Kwa hiyo nilipofika nilienda nikapanda gari pale Mwanza, hiyo gari ya kampuni ya Margashimba, nikapanda hiyo kampuni. Kaondoka na hiyo gari. Na kweli kama walivyoniambia, tulivyotoka tu Mwanza tumekuja hata hatujafika Misungwi, gari ikaharibika.
Hiyo gari ya Msukuma hiyo.
Hiyo gari ya Msukuma. Kwa hiyo ikaharibika, ikatengenezwa tengenezwa tena. Na mimi kumbuka nimekabidhiwa, maana wale majini wa chuma ulete walifungwa kwenye chupa special.
Yeah.
Kuna chupa maalum ambazo walikuwa wamefungwa. Kwa hiyo walikuwa wamewekwa mle, nimepewa. Kwa hiyo nilikuwa na mkoba ambao ninatembea nao.
Unawaona kwenye chupa?
Uwezo ukawaona, ni dawa, ni kama vile dawa.
Ni dawa tu fulani.
Kwa hiyo wanakuwa wamo mle, wamefungwa mle, na chupa yenyewe kwanza inakuwa chupa nyeusi, sio chupa nyeupe, chupa nyeusi wanafungwa, ambao hujui ndani ina nini, wala hata wakati wanawaweka wanawatengeneza mimi sikuwaona, lakini nimeshapewa tu matumizi yake, kwa sababu kuna hela ambayo nilikuwa nimeitoa pale, ambao niliambiwa sasa, kwa sababu tumekupa hii majini wa chuma ulete.
Ambao hujui ndani na nini. Huwezi kuona. Sawa. Sawa.
Kwa hiyo nikaambiwa nitoe hela kidogo. Na yule rafiki yangu, sababu nilikuwa sina uchumi, aliniachiaga hela. Na hata wakati naendelea kule kuishi zile siku ngapi, wakati nasubiri kuonana na mganga, sehemu ya kujikidhi mahitaji alikuwa kanipa yule besti yangu.
Ah, sawa. Sawa.
Umeona? Kwa hiyo hasa nilitoa pale hela, sasa ndio ikawa imetengenezewa dawa hiyo sasa kwa ajili ya hiyo chuma ulete.
Sawa.
Kwa hiyo basi gari ikaharibika kabla ya Misungwi. Ikatengenezwa tengenezwa tena, baadaye tukaondoka. Tumeenda sijui wapi ikaharibika. Hapa na hapa inaharibika, mara pancha tairi, mara nini, mara hiki, mara hiki. Mwishoni abiria wakawa wanaenda wanateremka, wale wasiovumilia.
Yeah.
Maana nakumbuka paka mara kuna wakati tulifika Shinyanga, abiria wameshapiga kelele wakalalamika, paka wakaita askari pale kusaidia.
Mm. Mm.
Hasa wengine wakasema basi kama ni hivyo, ikiharibika tena mara nyingine warudishie tu nauli wa abiria.
Sawa.
Sasa na mimi kwa kuwa niliambiwa nisiondoke kwenda kubadilisha gari, kwa hiyo nilivumilia tu kwenye ile gari.
Mm. Sawa.
Kwa hiyo ilituchukua, tumeenda hapa na hapa na hapa. Mimi nakumbuka mpaka tunafika tunavuka Morogoro, gari ikaja tena ikaharibika, abiria mwishoni waliondoka wote.
Wote.
Wote abiria. Kwa hiyo nikabaki mimi, dereva, taniboy, na baadaye kondakta aliondoka kwenda kufuatilia spare ya Dar es Salaam. Kwa hiyo mimi mpaka nikajikuta nimekuwa kama taniboy msaidizi kwenye ile gari. Na wale wakini, hasa yule dereva wa ile gari ananiuliza, sasa wewe, maana nilikuwa bado kijana, wewe mbona wewe uondoki?
Yeah.
Nikasema mimi nawavumilia. Baadaye yule taniboy akasema, yani kama kuna abiria mzuri, huyu abiria mzuri. Maana walinishangaa kuona bado nimeng'ang'ania kwenye ile gari.
Ah, sawa sawa.
Ina maana tulikuwa tunasonga paka ugali, tunanunua dagaa.
Mm.
Maana ile gari ambacho nilishangaa, sijui walikuwa wanajua pia ina changamoto zake. Maana walikuwa wanatembea na sifuria kwenye buti ya gari.
Umejiandaa?
Yaani maana kuna sifuria, kuna mwiko, kuna kila kitu. Ina maana kwamba ngoma ikileta changamoto wanatenga mafiga hapo, ngoma inapikwa. Kwa hiyo tulikuwa tunakula ugali.
Ehe. Sawa.
Kwa hiyo mpaka tunafika Dar es Salaam nimechoka kweli, nimechakaa kweli.
Okay. Siku kama ngapi?
Yaani tulimaliza zaidi ya siku 4 mpaka 5, karibu wiki nafikiri.
Okay.
Inaweza kuwa hata ilifika wiki. Maana ilikuwa siku kadhaa. Maana kumbuka kipindi kile hata ukipanda basi tu ambalo ni zima, kulikuwa kuna safari. Kwa hiyo ilikuwa karibu wiki au wiki kasoro hivi.
Sawa. Okay.
Kwa hiyo basi nikafika Dar, baada ya kufika Dar sasa nikawa maana nilikuwa nimepata direction wapi nitakwenda kufikia. Kwa hiyo nilikwenda kwa shehe mmoja, alikuwa anaitwa Shehe Kasim Juma Ngupepe. Alikuwa shehe mmoja wa hatari sana, alikuwa anakaa mitaa fulani wanaita Kurasini.
Okay. Sawa.
Kurasini pale Dar es Salaam. Kwa hiyo ndio nilikwenda paka pale, na kwa sababu mimi ni mtoto wa shehe, lakini mimi mwenyewe shehe. Kwa hiyo nilifika pale, akanipokea yule shehe, na alivyonipokea na mkoba wangu, hakujua lakini kama nina vitu gani, ila alinipokea tu, nikawa pale na nikawa na yeye nilikuta sasa bahati nzuri ni shehe, lakini pia anafanya uganga wa majini pia.
Sawa.
Kama ule ambao sasa nilikuwa nimeufanya kule Mwanza na maeneo mengine yakiwemo Shinyanga na nini.
Okay.
Kwa hiyo basi ikawa tayari Amenipokea, na baada ya kuwa amenipokea akawa tayari tuko naye hapo.
Mm.
Kwa hiyo kwanza alijaribu kama kunitesti kidogo, kunipima na kujaribu kuona kwamba nikoje. Alikuwa ananiuliza uliza mambo ambayo nayafahamu, nikawa namwambia, na baadaye kweli akaona kabisa kwamba wewe Mnyamwezi, maana watu wa Dar es Salaam wanajua Wanyamwezi watu wabaya sana, Wanyamwezi hatari.
Eh. Mm.
Kwa hiyo nikawepo pale na yeye, nikawa naendelea sasa kutafuta uzoefu. Kwa hiyo nikawa sasa namsaidia majukumu yule shehe ustadhi, namsaidia majukumu.
Ah, huyo shehe.
Sasa majukumu gani ambayo nikawa namsaidia?
Sawa.
Ndio hayo sasa majukumu mengine ya kama labda kaja mteja, walikuwa wanakuja wateja pale, alafu ananiambia wewe Mnyamwezi njoo.
Eh.
Njoo bwana. Alishajua kama na majini pia. Ile mambo ya chuma ulete hajajua. Ila alikuwa anajua tu na majini wanapanda. Maana hata wakati tumefika asubuhi yake niliwaita mashehe akasalimiana nao. Maana sasa sina wao ndo mambo yale yale.
Mm.
Kwa wakati mwingine alikuwa akipata wateja pale ananiita. Ananiita pale na bwana kuna mteja kaja, bali njoo hapa bwana, muite Darweshi. Maana jini ambayo walikuwa wamemwona maarufu sana alikuwa ni huyo Darweshi, na ndio alikuwa mkuu wa rasi. Unaposema mkuu wa rasi, yani ndio mkuu wa majini kwenye kichwa ambacho yani kichwa yangu mimi. Rasi ni kichwa. Na maana kwa hiyo anaposema mkuu wa rasi, maana yake kwamba alikuwa ndio mkubwa wa majini wote wale ambao nilikuwa nao kwenye wale 14 wale, ukiondoa wale wanne wa chuma ulete.
Ah.
Kwa hiyo nikawa namsaidia hivyo.
Ah, sawa. Sawa, tuendelee.
Kwa hiyo basi nikawa pale Kurasini kwa Sheikh Kasim Upepe.
Mm.
Nikawa pale, tukawa tuko naye, tukaendelea pale namsaidia majukumu hayo siku moja moja. Lakini tayari kwa kuwa nishapewa maelekezo, na kitu ambacho yule mganga alinishangaza ni kwamba wakati ananiaga alipozungumzia namna nitakavyotumia ile chuma ulete, zile pesa nilizompa
Mm. Mm. Mm.
noti kadhaa ambazo nilimpa, nakumbuka noti moja ilikuwa shilingi 10,000.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo zile noti nilikuwa nimeambiwa kwamba namna ya kutumia ili chuma ulete iweze kunipa pesa.
Mm.
Niliambiwa kwamba ninaanza kwanza kwenda dukani kwa mtu.
Sawa.
Nikifika dukani kwa mtu, maana yake kwamba ninajitahidi kujua jina lake ni nani.
Mm.
Nikishajua jina lake ni fulani, basi maana yake ni kwamba natumia mbinu ya kwenda baadaye kununua kitu.
Mm. Sawa.
Ila lile jina kama mfano labda kama mwenye duka anaitwa labda Joyce, na maana nakalili tu, kumbe anaitwa Joyce.
Mm.
Natumia mbinu tu kama kumsalimia na hivi nani, nikimuuliza mpaka baadaye wengine wanajikuta nasema tu, au wengine anakuambia akikataa kukutajia jina basi unaachana naye.
Yeah.
Lakini mtu akitokea amekuambia mimi naitwa Joyce, ulikuwa unasema na nini, unatumia mbinu nyingi tu mpaka akupe lile jina.
Sawa.
Halafu lile jina unaondoka nalo unaenda nao kule.
Mm.
Mshafika kule, ina maana kulikuwa kuna kijitabu kidogo ambacho nilikuwa ndani kwangu kwenye mle nilikuwa nalala.
Yaani ndani kwako hapo. Sawa.
Kwa hiyo naenda usiku kuna kijitabu fulani nilikuwa napenda kukisoma.
Sawa. Mm.
Kale kitabu sasa ndio kana konipa maelekezo namna ya kufanya.
Mm.
Kwa hiyo tunafanya kunuia, maana yake sasa na wanuiza wale majini, kesho kuna kazi fulani. Na nuiza na zile fedha, na kuna ile dawa sasa ambayo pia nilikuwa nimepewa nje na zile chupa zingine, na paka kwenye ile pesa.
Sawa.
Alafu ile pesa naiweka kama hapa hivi, naiweka kama hapa hivi tap, nailaza ile pesa kama ile pesa ndio labda noti 10,000 hapa naiweka hapa.
Mm. Mm.
Alafu ule usiku nimeshamaliza kufanya manuizo yote, ina maana nachukua zile chupa napanga 1 2 3 4 juu ya ile hela.
Aha.
Alafu mimi nalala.
Chupa zikiwa juu.
Chupa zikiwa juu ya ile pesa ambayo imeshanuizwa sasa kwenda kufanya kazi kesho.
Mm. Sawa.
Na kesho yake ilikuwa sio asubuhi.
Mm.
Kama kesho yake naenda kufanya kazi hiyo, maana yake tu masaa pia ya kwenda pale ilikuwa ni kuanzia saa 6. Kwa nini ni saa 6? Maana yake kwamba walau yule mwenye biashara akute ameuza.
Sawa. Ah, sawa.
Ndio maana tulikuwa tunaambiwa walau saa 6, saa 6 na kuendelea.
Mm.
Kwa hiyo basi ikawa
Mm.
imetokea hivyo kwamba nimeenda, na baada ya kuwa nimeenda siku ya kwanza ya majaribio nilikwenda kwenye duka moja pale pale mitaa ya Kurasini.
Mm. Yeah. Ndio.
Nikafika pale nikauliza uliza yule mama, bwana hivi na hivi, nani kidogo akasema jina lake. Sasa siwezi nikamtaja saizi.
Sawa.
Kwa hiyo nikawa nimepata lile jina, nikaenda nikafanya vile kama nilivyoelekeza hapa, nikafanya manuizi yale na nini, na kweli asubuhi yake pamepambazuka, ile hela ikiwa pale pale juu ya, ikiwa pale juu yake kuna hizo chupa.
Mm.
Mwishowe sasa Nikasubiri yale masaa. Ilipofika kweli saa 6 na kidogo nikaenda. Nakumbuka wakati huo sasa tayari simu zipo kwa kuna maana nakumbuka kabisa kampuni ya kwanza ya simu kampuni za kwanza kwanza za simu Tanzania, kuna kampuni ilikuwa inaitwa Tritel.
Sawa.
Tritel. Alafu hii ambao baadaye ilikuja kuitwa Tigo, hii ambayo ndio leo inaitwa Tigo. Zamani ilikuwa Mobitel.
Yeah, Mobitel.
Mobitel baadaye kaja mara sijui Bazi, mara nini, ilibadilika badilika, lakini ndio hiyo baadaye ikaja kuwa ikaitwa hii ambayo inaitwa leo Tigo.
Yeah.
Zamani ilikuwa Mobitel.
Sawa.
Kwa hiyo mimi nakumbuka wakati sasa ndio simu zimeingia ingia, umeona. Kwa hiyo ina maana kwamba tayari mimi nikawa ni miongoni mwa watu ambao nilienda pale kwa yule mama ambaye nimeshamnuiza. Kwa hiyo nilienda nikanunua, nakumbuka ninunuaga vocha.
Yeah.
Nilinunua vocha. Na maana nitoa ile noti 10,000 nikanunua vocha. Sasa ndio kipindi kile inaitwa Mobitel.
Sawa.
Kwa hiyo nani maana kwamba nikanunua kampuni kwenye hiyo kampuni sasa ya simu ndio nikanunua vocha yake. Nilivyonunua vocha akanirudishia nini? Chenchi.
Sawa.
Sasa ndipo baada ya kunirudishia chenchi. Sasa wakati ananirudishia chenchi, yeye aliona ni noti za, ananirudishia noti halali kabisa za kawaida. Lakini mimi nikashangaa wakati yeye ananipa mimi sinaangalia kwa macho hivi.
Yeah.
Yaani nikaona ananihesabia 10,000 10,000.
Nyingi tu.
Hii ina maana kwa sababu alirudisha itakiwa ninunua sijui shilingi ngapi, itakiwa nirudishie kama 9,000.
Eh.
Kwa hiyo nakumbuka siku tu ya kwanza nimeanza pale niliondoka kama na 90,000.
90,000.
90,000.
10,000 ya kwanza, pili, ya tatu mpaka 9.
10,000, 90,000. Na maana na duka ambalo tulikuwa tunaambiwa kwenda, maana yake ni duka ambalo lina mauzo mazuri maana yake.
Makubwa, sawa.
Hasa nikaona tayari 90,000. Na kipindi hicho 90,000 ni hela nyingi ukizungumza miaka hiyo.
Sawa.
Kwa hiyo pale pale tayari nikaanza wazo jipya la kwenda kupanga. Kwa hiyo nilitoka tena kwa yule nani shehe, yule ustadhi, ndio nikaenda nikapanga.
Yule shehe,
Tena nilienda nikakuta kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Ramadhani. Huyo Rama nilimkuta pale, na baada ya kumkuta pale yule Rama, walikuwa na baba alikuwa askari polisi, na namshukuru sana yule bwana alinipokea pale, ila yeye alikuwa hajui kama nina chuma ulete. Kwa sababu walikuwa na nyumba yao ambao babao alifariki akabaki mama yao au kina Ramadhani, na alikuwa na wadogo zake, mmoja anaitwa Khatibu, walikuwa mapacha, mwingine sijui nani, jina nimesahau.
Sawa.
Kwa hiyo nikaomba ile nyumba basi mimi ni karabati, wanipe sehemu ya vyumba nitakaa. Wakakubali. Kwa hiyo walivyonikubalia, maana yake kwamba nikawa nimepanga pale. Na yani kupanga kwangu nikawa sio kwamba nimetoa kodi, bali nilikarabati ile nyumba, nikapiga lipu, nikaweka sementi, kwa hiyo nikawa nimehamia pale. Kwa hiyo na mimi nikamwambia, lakini bwana, pamoja na kwamba nitakaa na nyinyi hapa, ila sasa ili sasa wao wasijue kama huyu jamaa ana chuma ulete pia. Kwa hiyo nilizuga kwa ile kazi ambayo nilikuwa naifanya kule kwa kumsaidia shehe ile ya majini.
Sawa.
Kwa hiyo nikawa nimeendelea nayo pale. Basi nikawa niko pale, nikawa nao. Kwa hiyo kwa sehemu kubwa wakawa wananisikiliza mimi, wananitegemea baadhi ya mambo pale, na mimi nasaidia kama company, tukaishi kama familia.
Sawa.
Lakini wakati huo mimi kila usiku ikifika nafanya ile manuizo ya chuma ulete yangu ile, naondoka mchana
Kwenda kwenye duka unaangalia wewe au kuna maelekezo?
Nilikuwa natembea mwenyewe.
Ah, sawa.
Natembea mimi mwenyewe, sinaangalia maduka yale yenye ninaona wateja wanakuwa wengi, manake sehemu ambayo duka kama ni duka wateja wanakuwa wengi.
Yeah. Sawa.
Kwa hiyo nikaingia pale kwa nyumba ile nikakaa, lakini na penyewe baada ya muda mfupi tu chuma ulete tena ikanipa hela. Sasa nikawa tena siwezi kukaa tena kwenye nyumba ya mtu katika mazingira yale, nikaenda kupanga.
Sawa.
Sasa wakati huo sasa tayari nikawa nimepata mwanamke wa kuoa.
Sawa.
Kwa hiyo mwanamke niliyempata wa kuoa, yeye anaitwa Odilia Martin Ngatigwa.
Okay.
Sasa mimi ni Muislamu, mimi naitwa Hamisi Juma Hamisi Mdaki, yeye anaitwa Odilia Martin Ngatigwa.
Okay.
Na baba yake alikuwa anafanya kazi benki kuu. Alikuwa anaitwa Martin Paulo Ngatigwa. Yeye alikuwa benki kuu Dar es Salaam.
Okay.
Lakini mama yake alikuwa pia anafanya kazi kiwanda cha Urafiki Dar es Salaam. Lakini pia familia ya mwanamke, yani mama mkwe wetu sisi, yani mama mkwe wangu mimi sasa, ambaye sasa ni mama wa huyu waifu. Familia yao wengine walikuwa ni watu ambao wana uwezo, wana elimu na nini. Maana alikuwa na mjomba wake mmoja alikuwa baharia.
kwenye meli moja ilikuwa na nafikiri mpaka leo bado ipo, ilikuwa inafanya safari kati ya Zanzibar na Dar es Salaam, anaitwa Flying Horse.
Ndio. Okay.
Alikuwa anafanya kazi mle, anaitwa Alex.
Mm.
Alex ni watu wa Morogoro, hao ni Waluguru, asili ya sehemu moja inaitwa Matombo.
Okay.
Unaona, lakini baba mkwe ambaye huyu bwana alikuwa baba yetu alikuwa anafanya kazi Benki Kuu, yeye asili yake pia alikuwa Morogoro, lakini alitoka sehemu moja inaitwa Chenzema, Mgeta huko.
Sawa.
Umeona, na yeye alikuwa ni mtu ambaye sasa paka mimi namuoa binti yake, wakati huo alikuwa tayari ameshafariki.
Sawa.
Na kwa nini sasa nilimpata huyu mama ambaye mimi kwanza kimsingi sikusoma, yeye mke wangu alisoma, maana mimi paka nampata alikuwa amemaliza chuo cha secretary Magogoni.
Mm. Sawa.
Lakini nilivyomuoa mimi nilimuoa kwa sababu nilimuoa pia kwa maelekezo fulani.
Sawa.
Maelekezo ambayo nilimuoa mpaka namuoa, maelekezo yalikuwa ni yapi?
Mm.
Wakati huo kumbuka, nilikuwa bado ni Muislamu.
Sawa.
Na sisi tulikuwa tunafundishwa kule kwamba ukioa mwanamke wa imani nyingine, maana yake kwamba ni rahisi yeye kuja akakufuata wewe katika imani.
Mm.
Sasa ili kuweza kusaidia kuikuza hiyo imani na kuongezeka kwa watu katika hiyo imani, ilipasa mimi nioe mwanamke mwenye dini tofauti na ya kwangu.
Sawa.
Kwa hiyo mimi nikiwa ustadhi, nikiwa shehe, na maana nilioa mwanamke Mkristo ili baadaye nije nimbadilishe dini yeye awe aje kuja naye aje kuwa Muislamu kama mimi.
Sawa.
Na pia tulikuwa tunaamini kila mtoto anayezaliwa lazima atakuwa anafata baba, hata kama mama atakuwa mgumu kwa wakati huo, lakini kila mtoto atakayezaliwa kisheria lazima atakuwa Muislamu, ina maana kwamba atakuwa imani ya baba.
Mm. Okay, sawa.
Kwa hiyo ndio nikamuoa kwa staili hiyo. Lakini pia nikamwambia pamoja kwamba umemaliza chuo, maana kwa umemaliza chuo ndio yuko kwenye harakati za kazi, nikamwambia mambo ya kazi achana nayo.
Mm. Yeah.
Kwa nini nilimkataza? Kwa sababu nilikuwa naamini hiyo nguvu ya chuma ulete, na tayari nikaona kwamba hana sababu ya kuajiliwa, sina sababu ya kuwa mwanamke ambaye ameajiliwa.
Okay. Yeah.
Wakati huo ukizingatia mimi tayari nina njia ya kupata pesa.
Ndio.
Kwa hiyo nikaendelea naye huyo mama, tukaishi hapo, tukapanga nyumba nyingine. Tulipanga nyumba ya afisa mmoja, alikuwa afisa wa jeshi la JKT pale Mgulani.
Mm.
Ndio nakumbuka kwamba nikawa tumepanga nyumba, alikuwa na department moja hivi, tukapanga yote pale.
Ndio.
Ya, tukawa pale. Sasa tayari nimeshanunua vitu vya ndani, furniture, maana mimi nikienda tu, yani kwa uvivu wangu tu au nani utayari wangu.
Sawa. Sawa.
Ina maana mimi nilikuwa sina muda wa kusema nitakosa hela.
Sawa.
Nikitoka na chuma ulete, nategemea nimetembea vipi.
Mm.
Kwa hiyo nikawa naenda sasa, nikawa nimeshaanza kuwa mwenyeji sana. Kwa hiyo naanza kuingia mara Kariakoo.